Kamati ya Kudumu ya Bunge, Uwekezaji na Mitaji ya Umma hii leo imetembelea kiwanda cha uzalishaji Mataluma kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Mwanza-Isaka chenye urefu wa kilomita 341 kilichopo Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Mbunge wa Ukonga Jerry Slaa ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Anasema juhudi za serikali kutoa fedha kwa wakati imechagiza kasi ya ujenzi wa mradi huo ambao ana uhakika utakamilika kwa wakati.
Hii lot 5, lot 4, lot 3 na hii unaita lot 6 ama awamu ya pili. Ni vipande vinne ambavyo vyote vimejengwa chini ya serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani wote mnafahamu mradi wa ujenzi huu ulianza muda mrefu, lakini mpaka kufikia 2021 wakati Mheshimiwa Rais aingia madarakani kulikuwa na vipande viwili tu vilikuwa vina wakandarasi, kwa maana lot 1 Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora lot 2. Lakini katika kipindi cha hii miaka miwili zaidi ya vipande hivi vinne vyote vina wakandarasi na kazi inaendelea. Kwa sisi tumekuja kuangalia uwekezaji wa mitaji ya umma. Serikali inawekeza fedha nyingi. Ujenzi wa vipande vyote hivi sita vya reli vina thamani ya takriban dola bilioni 10 za Kimarekani, kama bilioni 23 na zaidi za Tanzania. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji Watanzania kujua, lakini unahitaji vile vile jicho la bunge kupitia ile ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo nimekuja kuona kazi inayofanyika. Kipande hiki kimeshatekelezwa kwa asilimia 28. Kuna maeneo tuta limekamilika, kuna maeneo kama umeona reli imeshalazwa, tumeona kiwanda cha kutengeneza mataruma, kazi inaendelea na kazi kusema kweli inaenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu moja, kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo TRC ambao wanasimamia ujenzi huu. Lakini la pili, kuipongeza serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi yote ya kimkakati. Hakuna mradi hata mmoja umesimama, miradi yote inaendelea. Lakini TRC vile vile nadhani tuwashauri hii miradi muwe mnaisema sana, kwa sababu sio kila mwananchi anaweza kafika hapa Malampaka, sio kila mwananchi anaweza kafika lot 5. Yuko mwananchi wangu kule Dar es Salaam anaona lot 1 imekamilika, anaona kama vile kumekaa kimya, kumbe vipande mbalimbali ujenzi unaendelea. Kwa muendelee kuelimisha umma wajue kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha mradi wa kimkakati. Mradi ukamilika, maana yake mizigo, abiria, uchumi wa maeneo yote yanayopita reli unaenda kuboreka. Reli hii ni ya kasi kuliko reli ya mita gauge ambayo tumekuwa tukiitumia, itapitisha mzigo mzito zaidi. Mlishatueleza kwamba bewa moja inafika mpaka tani 10,000, mabewa yanakuwa mengi, treni moja inafika mpaka kilomita 2. Kwa mizigo itakuwa inatoka bandarini Dar es Salaam kuja Mwanza kupita kwenye ziwa kwenda Uganda na nchi nyingine. Mizigo itakuwa inatoka bandarini kupita Isaka kwenda njia ya Rusumo kwenda Rwanda. Mizigo itakuwa inapita Tabora kwenda Kigoma kwenda Burundi na nchi nyingine na Kongo kwenye ziwa Tanganyika. Ni mizigo mingi. Lakini vile vile mazao ya watu wanaoishi maeneo haya, nadhani wote mnafahamu bei ya simenti Dar es Salaam, Mwanza na Kigoma ni tofauti kutokana na usafirishaji. Kwa treni ikikamilika, hata wananchi wa maeneo hayo watapunguza gharama za ujenzi, lakini na mizigo mingine kama ya chakula na mazao mbalimbali yanayozalishwa kwenye maeneo haya yataweza kufika kwa walaji Dar es Salaam na kusafirishwa kwa nchi za jirani na nchi za nje kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni kazi kubwa inafanyika, pongezi zetu nyingi na mengine tutafanya kule kwenye majumuisho. Tunawapongeza sana.
Mheshimiwa, ninyi kama bunge mradi mmeuona, mmeridhika nao, labda pengine nini mnataka Watanzania wakifahamu kupitia mradi huu, lakini pia nini mnashauri serikali kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati?
Ushauri wa jumla ni kuhakikisha wanaendelea kusimamia. Maana ndio kazi kubwa, sababu pesa zinazotumika hapa ni pesa ambazo walipa kodi wa Tanzania na sisi tunawakilisha bungeni wanazigharamia. Lakini la pili, kwa Watanzania kuweza kuchangamkia fursa, kwamba leo mtu alikuwa analima eka moja ajue wazi akilima eka 2, eka 3, eka 5 tayari reli itakuwa kusafirisha mzigo wake. Lakini la tatu, fursa nyingine, fursa za uchumi, fursa za biashara, fursa za uwekezaji, fursa za maeneo ya masomo, fursa za utalii, zote Watanzania wajiandae kwamba reli ikikamilika maana yake wao ndio wanufaikaji wakubwa. Lakini sisi kama bunge ni tutaendelea kuhakikisha tunawakilisha Watanzania vizuri katika kuhakikisha rasilimali hizi za Watanzania zinazotumika zinatumika kamilifu. Lakini niseme tu so far so good.
Mtanzania anahitaji kujua mradi huu utekelezaji wake uko ndani ya wakati, na kama sivyo nini tutegemee?
Nimethibitishiwa hapa na wataalam kwamba working schedule iko ndani ya muda, kwa maana ule muda uliopangwa utekelezaji wa mradi unaenda sawa, na mradi huu unakaribia kukamilika mwezi Mei 2024, na kama tulivyosema tumewataka TRC waendelee kusimamia kwa ukamilifu na wanafanya kazi hiyo. Na mimi nadhani labda swali lako linatokana na zamani kuwa na maneno mengi sana ya huyu mkandarasi. Kila mkandarasi ana working schedule yake na plan yake ya implementation. Kwa mkandarasi huyu Nilikuwa nauliza hata wengine off record, alianza kufanya zile kazi ngumu, alianza kutengeneza tuta, alianza kutengeneza kiwanda, alianza kutengeneza madaraja, anaweza kuja kufanya hii kazi inaenda kwa kasi zaidi. Umeona pia kiwanda kinazalisha mataruma ya 1600 kwa siku. Kwa unaona jinsi gani amejipanga, na inawezekana kabisa kama anavyosema sasa hivi yuko ndani ya muda, inawezekana akamaliza ndani ya muda, si anaweza kumaliza hata ahead of time kutokana na jinsi alivyojipanga. Kikubwa ni kwa wasimamizi, kwa maana TRC consultant kuendelea kusimamia hatua zote za mradi ili uweze kwenda kwa wakati.
Mbali na kuwa kamati ya uwekezaji, lakini ninyi ni wabunge wawakilishi wa wananchi. Hivi karibuni kumekuwepo na kisa cha mmoja wa wafanyakazi katika kampuni kumshambulia na kumnyanyasa mfanyakazi wa chini. Tupate kauli ya wabunge kuhusiana na uwepo wa matukio kama haya.
Kwanza yako matukio mara mbili, nitasema kwanza la kwanza, sisi kama waheshimiwa wabunge na kama wawakilishi wa wananchi, kwanza ni kusikitika kwamba tusingetegemea mradi unaokuja na manufaa makubwa kiuchumi na uwekezaji mkubwa ukawa na vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikatia doa mradi. Lakini tulikutana na mkuu wa mkoa, tuko Mwanza leo karibia siku ya tatu, ametueleza kwamba vitendo vyovyote vya kihalifu vitachukuliwa hatua kama vitendo vya kihalifu, maana sio vitendo vya mradi. Kwa yule mfanyakazi aliyempiga mwenzake tayari alikamatwa jeshi la polisi, tayari amefunguliwa mashtaka, tayari amefikishwa mahakamani na kesi inaendelea. Lakini hata vitendo vya wizi wa vifaa mbalimbali na yenyewe serikali ya mkoa kupitia kamati ya ulinzi na usalama imetuthibitishia iko makini sana, na tumethibitishiwa sio tu kwa mradi huu, iko miradi mikubwa, kwa mradi wa Kigongo Busisi, kamati ya ulinzi na usalama imeendelea kuchukua hatua na kuhakikisha wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, lakini na Watanzania wanafanya kazi kwenye maeneo haya na wananchi wanaozunguka wote wanaendelea kuendesha shughuli zao bila uvunjifu wa sheria.
Mimi naitwa Christopher Kalisti, ni meneja wa mradi upande wa TRC. Mradi tulianza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021 na tunatarajia kukamilisha huu mradi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mpaka sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa tuta ambao tushafikia asilimia 58. Tunaendelea na ujenzi wa madaraja ambao tushafikia asilimia 47. Tunaendelea na utandikaji wa reli, tayari tushafika kilomita 4.5. Tunaendelea na kazi ya ujenzi wa mifumo ya umeme na mawasiliano. Mradi huu gharama yake ni dola za Kimarekani 1.6 ambazo ni sawa na fedha za Tanzania trilioni 3.06. Mradi unaendelea vizuri. Mkandarasi mpaka sasa hivi ashalipwa takriban zaidi ya bilioni 700 na upande wa serikali tushamkabidhi mkandarasi ardhi, ndio maana nimeona hii kazi inaendelea. Na katika utekelezaji wa hii kazi vile vile huwa tunazingatia mambo ya mazingira na huduma za jamii. Wafanyakazi tunawahudumia vizuri, wanapewa usafiri, wanapewa chakula, wanapewa na maji ya kutosha. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo inatakiwa tuvitekeleze kwenye huu mradi huwa tunavitekeleza, ikiwepo upimaji wa kazi zote ambazo tunazitekeleza.
Utekelezaji mradi mkubwa kama huu ni shughuli kubwa. Zipo changamoto bila shaka mnazopitia.
Changamoto ambazo tunazipitia labda ni wizi wa vifaa vya mkandarasi, ambapo kwa kushirikiana na serikali za mitaa, serikali za vijiji na wakuu wa wilaya tunashirikiana vizuri na tumeweza kudhibiti hayo matukio. Yapo kidogo na tunaendelea kupambana nayo.
Changamoto hizo zimekuwa na athari gani kwa mradi?
Kwenye utekelezaji wa mradi changamoto huwa zinakuwepo na zikiwa nyingi ndio zinaweza kuleta athari, lakini mpaka sasa hivi changamoto zopo bado ni changamoto ambazo zinaweza kubebwa na mradi, na mradi unaendelea, haujasimama.
Pengine meneja, mtu akitazama nyuma yako anaona kama kuna mabehewa hivi ya treni. Nini kinachoendelea hapa?
Nyuma yangu ni vichwa vya treni ya uhandisi. Tunaita treni ya uhandisi kwa maana inatumika kujenga hii reli. Hivyo ni vichwa ambavyo vitakuja kubeba mabehewa. Hayo mabehewa yatakuwa yanabeba kokoto kwa ajili ya kusambaza kwenye tuta, na vile vile itabeba mashine za kuchomelea. Kwa hiyo ni sehemu ya treni ya uhandisi ambayo tutaitumia katika kujenga huu mradi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.